Mambo vipi mwanamichezo? Karibu, hii hapa ni Winner Media. Asante kama ni miongoni mwa watu 5,000 ambao wanapata taarifa za michezo saa 24 pindi tunapopandisha matukio yetu kupitia channel yetu ya Winner Media. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa hizi na nyinginezo. Sasa unafahamu kwamba sasa hivi Simba wako katika hatua za kuweza kujiimarisha kuelekea kwenye michuano ya ligi kuu ya mabingwa, ambapo mechi yao ya kwanza wataanza dhidi ya FC Vita. Unafahamu kwamba Simba ameweza kulikosa kombe la Mapinduzi, lakini mbio bado zinaelekea kwa sababu kuna mashindano mengi, kuna FA, kuna kombe la ligi na pia wanayo klabu bingwa. Unafahamu kwamba sasa hivi wameendelea katika usajili ambapo ametua rasmi Chikwende kutoka FC Platinum, moja kati ya timu ambao walicheza nayo hatua ya kufuzu hatua ya makundi, ambapo Simba ilifanikiwa kuweza kuifunga FC Platinum. Kwa hiyo waliweza kuona uwezo wa Chikwende. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi Simba inacheza pasipokuwa na kocha wao rasmi. Hapa nazungumzia kocha mkuu ambao aliondoka alikuwa ni Sven Vandenbroeck. Sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, amesema bado wanaendelea kuchambua CV za makocha walioomba kuifundisha Simba. Sasa unaambiwa Barbara amesema wana orodha ndefu ya makocha wanaotaka kumrithi Sven Vandenbroeck aliyetimkia Morocco. Unaambiwa kwamba mashabiki wetu wasiwe na wasiwasi, siku sio nyingi tutamtangaza kocha mpya. Tuna orodha ndefu ya makocha walioomba nafasi hiyo kutoka kila kona ya dunia, yaani Afrika, Amerika na Ulaya. Hatutakurupuka katika kufanya uteuzi, kwani tunahitaji kupata kocha bora ambaye ataendana na falsafa yetu, alisema Barbara Gonzalez. Inaelezwa mpaka kufikia wiki ijayo kocha mpya wa Simba atakuwa amefahamika tayari kuanza kukiandaa kikosi kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi, ambapo Simba itaanza kampeni yake kule DRC Congo kwa kuikabili AS Vita katika mchezo utakaopigwa Februari 12, 2021. Sasa kuna majina mawili ambayo yameweza kujitokeza. Mmoja ni huyu jamaa kutoka nchini Ufaransa, ambapo yeye ameweza kuwa ni miongoni mwa makocha ambao wako kwenye orodha ya kuweza kukinoa kikosi cha Simba. Pia ni huyu mtu kutoka Uswizi ambaye aliwahi kuifundisha Al Ahly ya nchini Misri, na tutegemee lolote kutoka kwenye uongozi wa Simba. Watazungumzia vipi ama watamchagua nani kati ya hawa wawili kuwa kocha wa Simba, kwa sababu haya ni majina ambayo yanatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan na watu wa Simba wa karibu. Hapa nazungumzia vyanzo vya karibu vya Simba. Hii hapa ni Winner Media, usiache kusubscribe. Mambo vipi?